Bwana, mambo vipi? I go by the name BUBO the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it like nobody's business. Bana, it's another day, another time kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha BTrending kutoka hapa pa BUBOrank TV, na leo tumepata nafasi tena ya kufanya exclusive interview na moja ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi hapa Tanzania. Amekuwa na nyimbo zake ambazo zimemtambulisha sana kwenye game ya gospel kwa hapa Tanzania. Leo tunapiga story na Godfrey Steven, Mr. Legendary. Atatuelezea mambo mengi sana. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea ku stick around and don't go nowhere. Bana Godi, mambo vipi?
Ni poa bro, habari?
Safi, harakati zinasemaje?
Mungu ni mwaminifu sana kaka, tuko poa.
Naona tunaendelea kupambana, tunaendelea kusambaza neno la Mungu kama kawaida.
Ya kabisa, ise neema ya Mungu inatuwezesha. Ya tunaendelea vizuri kabisa.
Unafanya kazi nzuri sana na zinawavutia watu wengi sana, watu ambao ni Wakristo lakini ambao sio Wakristo pia. Unajisikiaje kuona nyimbo zako zinakuwa zinaenda sana kwa kasi kubwa sana kwenye jamii?
Kwanza kabisa najisikia vizuri sana na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu unajua sisi huku gospel, moja ya taski kubwa tuliopewa ni kwamba kueneza injili kwa mataifa yote, kwa watu wote. Kwa hiyo unapoona kazi inafika kwa watu tofauti tofauti mbali na wajamii yako wa Kristo, wengine wanabarikiwa, hiyo ni ishara ya kwamba ni kazi nzuri. Yeah.
Kwenye Instagram account yako, tuanzie hapo kabla tujaendelea na story nyingi sana. Kuna kitu kimoja huwa umekiandika pale kwamba wewe unafanya live sessions zile. Yes, lakini pia wewe ni songwriter. Nataka kwanza tuanze kwenye live session. Unavyokuwa unaenda kufanya live session kwenye nyimbo zako unazozifanya, huwa unajipangaje na kitu gani ambacho huwa unazingatia sana sana kabla ya kwenda kwenye show na kila kitu?
Yes, kuna vitu nazingatia. Kwa mfano, kitu cha kwanza ni maombi, kwamba Mungu niwezeshe ninapokwenda kuwahudumia watu wako. Unajua live haidanganyi. Ukizingua pale inaonekana kabisa umezingua. Ukifanya vizuri inaonekana kabisa imefanya vizuri na hata wewe mwenyewe unafahamu. So kitu cha kwanza ni maombi, kupata kibali kwako na kwa watu unaenda kuwahudumia kwa Mungu. Lakini cha pili, kuna vitu tunazingatia kama vile sound checking. That's why unakuta unawahi kidogo, labda siku moja kabla kama ni mikoani au kama ni Dar, siku moja unaenda kwenye rehearsal ili kucheki je vinaendana na kama bado nini cha kuongeza, nini cha kukataa. Sana sana ni hivyo, maombi, sound, kila kitu kinakuwa ni amani. Yes.
Sauti kwako haijawahi kukuletea shida aina yoyote?
Sauti namshukuru Mungu aisee, hapana kabisa. Haileti shida kwa sababu ndio tayari nimepewa ninayo. Kwa ni mazoezi tu fulani kidogo ambao huwa na maintain na nakuwa vizuri. Yes.
Ni kutokea tuanze hichi kipindi chetu cha BTrending kwenye channel yetu ya BUBOrank TV, hatujawahi kupata mtu ambaye anafanya gospel. Wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kufanya gospel. Lakini hapo kwenye biography yako ya Instagram umeandika kwamba wewe ni songwriter, si ndio? Nataka nifahamu umeandika nyimbo ngapi za gospel ambazo ni za kwako, lakini pia ambazo ni za wasanii wengine. Lakini pia nataka uniambie ulishai kuandika, sababu songwriter maanake unaweza kuandika nyimbo aina yoyote. Ushaandika nyimbo ya Bongo Flava ya msanii wowote au vipi?
Yes, mi ni songwriter, namshukuru Mungu kwa kipawa hicho. Nyimbo zangu zote unazoziona mwandishi ni mimi mwenyewe. Lakini pia kuna waimbaji wenzangu wa gospel ambao nimewaandikia, ila sasa kwa amani tu sio rahisi kuwataja. Yes, wengine ni wakubwa, wengine ni wanakuja. Yes, lakini kwa upande wa Bongo Flava sijawahi kuandika, ni kwa sababu tu ya maadili yangu. Yes, yananilinda hivyo na sitamani kuandika kwa Bongo Flava. Labda aje atake labda style za inspirational fulani, ila kuna aina ya style, sijui mapenzi, sijui vitu kama hivyo. Na vingine ambavyo naona kwangu mimi na kwa jamii yangu vitaleta shida, siwezi kuandika. Yes.
Okay, kwa kumbe Bongo Flava kwa upande wako haina nafasi kwenye swala la kuandika.
Kabisa, haina nafasi na siwezi kuandika yani Bongo Flava. Yes.
Yes, na kwa nini hauwezi kuwataja wasanii hao wa gospel ambao umewaandikia? Ni swala la kibiashara au ni kitu gani?
Unajua kuna kitu kimoja, kwa wenzetu ambao kama wazungu vile ni wepesi sana kuonyesha appreciation ya kitu ambacho kipo. Hasa pale kwenye description ya song kwamba hii nyimbo imefanywa studio fulani, mwandishi ni fulani. Lakini tatizo la waimbaji wengi wa Tanzania sawa gospel wanakosa kile kitu. Kwa kama mtu haja acknowledge pale, haina haja ya wewe kusema, unaondoa tu mambo mengine. Imradi wewe unajua na Mungu anajua, basi.
Lakini malipo yake yanakuwaga yako fresh kabisa.
Ya malipo yapo, wengine pia tunainuana tu, unafanya hivyo japo hawa appreciate, lakini yote unamshukuru Mungu.
Yeah.
Okay. Wakati nafanya introduction ya kwako, kuna mwingine anaweza kajiuliza kwamba Mr. Legendary, Legendary ni kitu gani na vitu kama hivyo hapo. Kuna mwingine anakuona sasa hivi hapa kwenye TV yetu ya Buborank TV, anataka kufahamu sasa vizuri kwamba huyu ni nani. Hebu umpe kionjo cha Legendary ili mtu aweze kukufahamu vizuri.
Okay. Legendary, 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 oh legendary, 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 hey, legendary, legendary, oh, legendary, legendary. Yeah.
Ase, Mungu amekubariki, una kipaji kikubwa sana cha uimbaji. Hongera sana.
I say nashukuru sana bro.
Okay. Yes, nataka sasa tuongelee hii nyimbo yako ya Legendary. Naamini mtu ambaye alikuwa hajakufahamu vizuri sasa atakuwa ameshapata hata ile picha kwamba huyu ni nani ambaye tunazungumza naye siku ya leo, si ndio? Okay, nataka tuizungumzie Legendary. Legendary ni nyimbo ambayo imekupa nafasi kubwa sana kwenye jamii na watu kukufahamu sana, si ndio? Nataka nifahamu idea nzima ya nyimbo ya Legendary ilitokea wapi, ilianzia wapi na ni kitu gani ambacho kilikuinspire wewe kutengeneza nyimbo kama hii hapa?
Legendary bwana ni nyimbo ambayo kwanza kila nikiikumbuka nina sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya mazingira ambavyo na namna ambavyo nimeipata. Ilikuwa mazingira fulani ya UDSM. UDSM kule chuo kikuu kuna viwanja fulani hivi ambavyo watu wengine wanacheza mpira, wengine unaweza tu kaamua ukafanya vocal kwa kipindi hiko. Sasa hivi naona wameweka fence kidogo nafikiri kwa ajili ya ulinzi. So kipindi kile ilikuwa ni rahisi sana. Napendaga kuna muda wa kukaa mwenyewe kwa ajili ya meditation binafsi, hasa sehemu naturals. Yes, ni watu wakiangalia video zangu nyingi napenda natural zaidi. Yes. Yeah, so nilivyokuwa niko pale kwa ajili ya meditation, nikawa nafanya tu vocal. Mwimbaji unajua hawezi kukaa hivi hivi. Katika kuimba imba, yes. Nakumbuka kulikuwa na hali fulani ya mawingu. So wakati natazama juu hivi, nikapata tu funuo fulani hivi kwamba kuna malejendari wengi. Kwa sababu legendary tunamaanisha mtu ambaye amefanya vitu ambavyo ni remarkable, yani havisahauliki, ni vitu vizito. Kwa hiyo ni shujaa. So nikaona kuna style, kuna namna ya kumwambia Yesu yeye ndio legendary wa maisha yangu, Mungu, umeona. So nikaangalia juu nikapata ile line verse ya kwanza, suddenly natazama kwenye sky, yani ghafla naangalia angani. So ilianza tu kama hivyo, na kadiri siku zinavyoendelea Mungu akaendelea kunifunulia vitu na vitu. So hiyo ndio ilivyopatikana. Yes. Yeah.
Na kilicho kuinspire sana sana ndo kwamba uliona kuna malejendari wengi sana.
Yes, kwa sababu wapo wengi na wanajiinua sana duniani, legendary fulani, legendary fulani, lakini hakuna mtu asiyeelewa matendo ya Mungu ambayo amefanya katika maisha yetu, hasa kama sisi Wakristo tunamwamini Yesu. Amefanya vitu vikubwa sana. Umeona watu wametembea ambao hawatembei, vipofu wameona na mambo kadhaa kadhaa. Yes, so yeye ni legendary kwangu. Yes.
Nataka nifahamu sasa imekupa nafasi gani kwenye jamii? Tunajua kupitia Legendary, especially kama mimi binafsi nimekufahamu kupitia nyimbo ile ya Legendary. Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana, Mkristo, asiye Mkristo, anayemjua Yesu, asiyemjua Yesu, wote wameweza kuonyesha upendo kwenye nyimbo hiyo hapo. Nataka nijue kwa upande wako sasa, maana okay, feedback zote zinakufikia wewe direct. Imekupa nafasi gani nyimbo ya Legendary?
Legendary ni nyimbo ambayo imenipa utambulisho kwenye gospel, ulimwengu wa gospel, na niseme ulimwengu kiujumla, kwa sababu imeniletea watu wengi tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Kwa kikubwa imenipa nafasi kutambulika Tanzania na dunia kiujumla kwamba kuna mtu anaitwa Godfrey Steven na anafanya kitu fulani. So Legendary pia imenipa watu wapya, imenisogeza sehemu, imenipa mwangaza na picha ya nini natakiwa kufanya na wapi natamani kufika. So Legendary kwangu ni zaidi ya wimbo. Yeah.
Very nice. Nyimbo nzuri sana, hata mimi binafsi naipenda sana.
Oh, barikiwe sana.
Okay, sasa nataka tuzungumzie kitu kimoja. Kuna mwingine anaweza kama amekufahamu kupitia nyimbo hiyo ya Legendary. Kuna nyimbo umetoa sasa hivi inaitwa Milele. Una nyimbo nyingi nyingi ambazo ni nzuri sana, zinafanya vizuri sana.
Kuna mwingine anataka kufahamu sasa, akufahamu vizuri kwamba Godfrey Steven ni amesoma wapi, Godfrey Steven anahudumu katika kanisa gani, Godfrey Steven huwa anafanya shughuli gani tofauti na gospel na vitu kama hivyo hapo. Waambie sasa hivi washabiki wako wanakutazama.
Yes, na ni ngumu kutaja kila kitu but nitataja vichache. Godfrey Steven anaabudu kanisa la Ubungo Lutheran Church. Yes, lakini pia Godfrey Steven ni msomi wa fani tatu tofauti. Ni hydrologist, meteorologist, lakini pia ni psychologist. Yes, so Godfrey anafanya huduma ya uimbaji. Ya, na anafanya popote ambapo anapata amani ya kwenda kufanya as long Mungu amempa amani ya kufanya. Yes.
Na umesema umesoma hizo fakati zote ambazo umezisema, na moja ya story hapo umetuambia ni kuhusiana na nyimbo ya Legendary umeipata ukiwa UDSM pale. Umesoma katika chuo cha University of Dar es Salaam.
Pale karibu na University of Dar es Salaam kuna chuo kinaitwa Water Institute of Development Technology ya WDMI. Ya, niliweza kusomea pale. Yes.
Ukiwa kama mwanamuziki wa nyimbo za Injili, mtu unaimba gospel na vitu kama hivyo hapo, especially kwa kijana kama wewe unaonekana bado kabisa ni kijana ambaye unaendelea kukua, unaendelea kukua kila siku. Changamoto gani unazokuwa unazipitia? Maanake tunajua unapokuwa mtu wa gospel, wewe ni mtu ambaye unamwamini Mungu. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni vizuri tunafahamu duniani hapa, unajiepusha navyo. So unajua hiyo. Na wewe kama kijana, nataka nijue sasa changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe kama mwimbaji wa gospel.
Yes, na swali zuri. Changamoto ni nyingi sana ambazo tunakutana nazo hasa kama vijana. Kwa sababu sisi maandiko yanasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Kwa hiyo Mungu anakutumia kijana kwa faida yake, lakini shetani naye anataka kutumia kwa faida yake. Yes, so moja ya changamoto ni financially, kuna muda inasumbua. Wakati tunaanza, tunamshukuru Mungu sasa hivi tunaendelea vizuri. Financially sio problem hivyo. Yes, lakini pia kuna watu wa karibu ambao ulikuwa una expect kwamba unajua kuna yule mtu unategemea nikimshirikisha hichi kitu achomoi atanisogeza sehemu fulani. Sasa unakuta unapeleka pale mategemeo yako alafu yanakuangusha. Hatusemi tunamtegemea mwanadamu, ila tumeumbwa hivyo kuvushana. So moja ya changamoto ni watu wa karibu kushindwa kushow ile support. Na support sio hela tu. Namaanisha wengine yani kuna namna ambavyo wanataka tu kuvunja moyo. Yes, kwamba usisogee. Yes, wanasema unapoianza safari wanakutia moyo, ila unapoonyesha mafanikio sasa wanaanza kuinua vikwazo. Ya, kwa changamoto ni nyingi, ni nyingi. Nyingine kuna vitu bado hujavifahamu kwenye ulimwengu wa gospel, kwa kuna kuteleza, unakuta unakaa muda mrefu hujafanya kazi fulani, ya kuna management hapo zimekuona, nyingine mnapishana vision, unakuta umeenda nazo miezi kadhaa, tayari zishakupotezea muda fulani. Kwa hiyo ni mambo mengi yani yanatokea, ni ngumu kuyamaliza, ila hizo changamoto zote huwa nazichukua kama platform ya kunifikisha sehemu fulani. Yeah.
Siku zote wanakuambia unavoongelea positive huwezi ukaacha kuongelea negative, na unapoongelea negative huwezi ukaacha kuongelea positive, si ndivyo? Unavoongelea changamoto huwezi ukaacha kuongelea faida. Unavofanya gospel kuna faida gani unazokuwa unakutana nazo? Na naamini faida ni nyingi sana, manake mnaishi katika utakatifu.
Yes, hamna binadamu aliyekamilika, na mimi ni kijana nakosea, lakini mwisho wa siku Mungu ni wa neema na ni wa watu wote. Anawanyeshea wote mvua, anawekea wote jua. So moja ya faida ambazo zimenipatia gospel, kama nilivyosema, imenipa nafasi, imenipa watu fulani wa kuheshimika, imenitambulisha kwa baadhi ya waendelevu wa nchi, ma DC, umeona wakuu wa mikoa fulani wameweza kunifahamu, na kazi zangu nyingine kwa dada zangu wa Bongo Movies imefika sana, imenipa wachungaji wa kiroho. Kazi yangu ya mziki pia imeniinua financially kiasi fulani, siwezi kusema ile, lakini kuna sehemu imenipeleka na nitafika ninapotamani kufika. Zaidi sana imeniongezea faida nyingi ambazo nyingine bado hazijatimia, ni kwa sababu ya wakati tu, ila naamini imenisaidia sana.
Nyie kama wanamuziki wa gospel huwa mnaishi katika mikutano, katika matamasha yale ya gospel, si ndio?
Kuna wakati fulani tulionaga baadhi ya wasanii wa gospel walikuwa wanaenda hadi kwenye haya matamasha ya Fiesta ambao unakuta kuna wasanii ambao ni wa Bongo Flava na vitu kama hivyo, lakini na wasanii wa gospel pia wanakuwepo. Nataka nijue kwa upande wako, nataka nijue perspective yako kwamba mtu anavyofanya kitu kama kile pale, ile ni kosa au ni dhambi?
Yes, tunatofautiana na ni mtazamo, umeona, kutokana tu na vitu fulani. Kwanza tuanzie hapa kwamba hatukuitwa kuwa wavuvi wa watakatifu tu, bali kwa wale pia wenye dhambi. Kumwambia Yesu Mkristo Yesu anarudi, anajua kwamba Yesu anarudi, ila kuna mtu ajui Yesu anarudi. So kuna vitu viwili. Mungu anapokupa kitu, kwa mfano uko Fiesta na wapi na wapi, kama una uhakika amekutuma ukawahudumia watu wa Fiesta, kama una uhakika wewe na Mungu wako, nenda. Umeona? Ila kama hauna uhakika usiende. Yes, kwa sababu hapo utakuwa sasa unajipeleka hujapelekwa. Yes, na kujua kwamba huyu mtu ni Mungu amemwambia aende au asiende ni yeye na Mungu wake. So nafikiri pia Wakristo tuache kujaji sana, kwa sababu you never know wakati anahudumu pale, mbali na kumwangalia kwamba amesimama tu Fiesta, inawezekana kuna roho moja mbili tatu amezileta kwa Mungu, au inawezekana kuna makosa ameyafanya, amezipoteza. Yote yanawezekana. So mimi niseme tu hilo swala nimwachie mtu na Mungu wake. Nikijizungumzia mimi binafsi ndio narudi pale pale. Nikisikia amani ya kwenda kufanya nitafanya bila kujali wataongea nini, lakini nikikosa amani ya kufanya sitafanya. Yes.
Tumeona wasanii wa gospel siku hizi wanashirikiana sana hata na wasanii wa nyimbo hizi za kawaida. Unakuta wanaimba zile inspiration songs, wanaimba zile nyimbo za aina hiyo hapo. Nataka nifahamu kwa upande wako kwamba ni kosa pia kufanya collaboration na msanii ambaye anafanya Bongo Flava.
Hapana, kwa sababu kwa nini usifanye naye? Ni kwamba unaangalia nini? Kwamba ana dhambi sana kuliko wewe, na unajuaje kuliko wewe? Umeona? Inawezekana hata wewe una vya kwako vya sirini. So nafikiri mradi ni inspirational, itasaidia watu fulani. Fanya naye. Kwa mfano mnamuimbia mama, sio ni tatizo. Mnaimbia Tanzania, sio ni tatizo. Mnaimbia mazingira. Ila ukiimba mazingira yao labda kwenye video mkaweka vile sisi sasa ni maadili yetu. Wadada wanavaa uchi, wanavaa vitu hivyo, sasa hivyo hapana, siwezi kuingia. Ya ila inspiration zile unaona kabisa hii inagusa mioyo ya watu. Yeyote nafanya naye. Yes.
Kuna nyimbo za Bongo Flava huwa unasikiliza hata kwa bahati mbaya na nini?
Kwa makusudi kabisa kuna nyingine huwa ninasikiliza kwa ajili ya kuangalia vitu fulani. Najua lazima ujifunze, na kama unataka uhudumie watu fulani unajifunza, lakini kwa umakini, ili baadhi ya vitu visije vikakuvutia ukaangukia huko. So huwa ninatazama kwa malengo fulani.
Wewe unapenda nyimbo gani ya Bongo Flava?
Nyimbo ya Bongo.
Au ambao umeisikiliza sana?
Kuna ile moja hivi inafundisha sana kwamba ukiniona leo sipo kama jana nikumbushe. Nafikiri aliimba nani, Rayvanny na Bahati, kwamba kuna kujisahau kwenye maisha. Inspiration kama ile huwezi kataa. Yes, nyimbo nyingine ni nyingi lakini ni chache sana mpaka nizichuje ambazo naangalia sana vitu fulani kwa ajili ya kujifunza haswa.
Kwani ni wasanii gani wanaoimba nyimbo za kawaida Bongo Flava, hata kama sio Bongo Flava, hata kama ni mziki wa nje, lakini mziki ule wa kawaida wa kidunia tu wanaokuvutia sana?
Sasa tatizo la Bongo Flava wanabadilika badilika. Unaweza kumtaja mtu lakini kumbe jana aliimba inspirational, kesho kaimba mapenzi, au jana aliimba hivyo. So yani sio fani mkubwa sana wa Bongo Flava, ni very selective kwa aina ya watu na aina ya wimbo. Yes, na simaanishi kwamba anapendezwa na kila anachofanya, ila simaanishi pia sipendezwi na kila anachofanya. Yes.
Lakini unawafahamu wasanii?
Yeah, wasanii nawafahamu kwa sababu hata usipotaka dunia sasa hivi bwana utawasikia tu. Yeah.
Kwani kwa haraka haraka ukikaa majina gani matatu yanakuja kichwani ya wasanii?
Wapo wengi, wapo wengi sana. Kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Rayvanny, watu ni wengi sana ambao unaweza ukawataja. Kuna wakina Lina, sijui kuna wakina nani. Kuwafahamu sio mbaya, zaidi sana itakuwa baraka wakibarikiwa pia na kazi zetu, ili kesho wote tukutane mbinguni, ndio lengo kuu zaidi.
Kitu kimoja ambacho nimekipenda kutoka kwako bwana, unasema ule ukweli. Unajua kuna msanii mwingine anaweza kukwambia bana, mimi bana usiangalii kabisa. Unajua na kati ni kitu cha ambacho ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii.
Unajua tuende mbele tukatae. Gospel kwa mfano upande wa video production tumepitwa sana na wakina Anskana, wakina Kenny, wanafanya vitu vizuri. So lazima pia kama unataka kazi zako ziende abroad uangalie, kwa sababu hata directors wetu wenyewe wa gospel wanakiri, wanachukua baadhi ya reference huko kwa watu. Kwa kuna vitu lazima ujifunze. Production, yes, ni somo pana sana ambalo ukiongea tofauti unaweza ukagombana na jamii yako, ila inahitaji watu wenye uelewa kuelewa huyu mtu. Sio kwamba niko kibongo flavor, ila nachukua positive nikachanganya na positive zangu kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mbele. Yes.
Okay, sasa ni turudi sasa kwenye field yako hiyo ya gospel, maana yake huko nilikuwa nakupeleka peleka sehemu ambazo sio zako kabisa. Tukirudi kwenye gospel hapo, nataka uniambie wasanii gani wanakuvutia sana na walio kuinspire wewe kuingia kwenye gospel. Tena ikiwezekana kama hutojali, wasichana uniwekee kivyao, I mean wa kike wale na wale wa kiume uniwekee kivyao, hata watatu watatu tu.
Yes, kusema kwamba kuna mtu ameni-inspire mimi kuimba gospel basi ni kiu ya ndani yangu mwenyewe, ila nisikatae kuna watu ambao ninawakubali, ila siwezi sema ndo walinifanya nikaingia kwenye gospel. Yes. Kwa mfano kuna watu nawakubali sana, nikianza na wa kiume kwa Tanzania, si ndio? Yes, kuna Joel Lwaga, kuna Paul Clement, kuna nani, kuna Beda Andrew, kuna wapo wengi sana. Kuna Goodluck Gozbert, yes, ni watu ambao huwezi kuwasahau. Kuna wengine bado wanakuwa, lakini wana vitu vikubwa sana, yes. Kwa sababu acha tuiache hivyo. Kina Ambwene Mwasongwe, ya kwa ni list ndefu, lakini kwa wanawake kuna mama yangu Rose Muhando toka niko hivi namsikiliza, yes. Kuna Christina Shusho, kija kwa vijana vijana kuna Angel Bernard, yes, kuna Jessica Onole, wapo wengi wananibariki, Rehema Simfukwe, yeah, sure.
Ukiachana na nyimbo ambazo unazifanya wewe, wakati tunaenda kumalizia kabisa sasa mahojiano yetu, nataka unitajie nyimbo tatu ambazo ni za gospel wewe huwa miaka yote unazipenda sana mpaka leo hii.
Okay, kwa Tanzania kuna Sitabaki Nilivyo, kuna Amenifanyia Amani, yes, kuna nani, nyimbo gani inasema Kama Si Wewe ya Goodluck Gozbert, yeah, yes, ni nyimbo ambayo ilinikutaga kipindi fulani hivi niko na typhoid moja hatari, kwa hiyo ndo inatoka, yani nimelala hivi nafungua jicho hivi naiona. Kwa zipo nyingi sana ambazo nina pia hadi kuna choir oldie, sidhani watu kama watazifahamu hapo. Haleluya, nini wanaitwa Uriankuru, kwaya fulani za kale sana zina. Kwa nyimbo ni nyingi sana ambazo zinanibariki, yeah, sure.
Okay, tumepiga stori nyingi sana za kutosha sana Godfrey. Nataka sasa kwa kumalizia kabisa, wakati wanakutazama sasa hivi watu wanaokufuatilia kwa ukaribu kwenye mitandao yako ya kijamii na nini na vitu vyote, nataka sasa utuambie project ambazo zinategemewa kuja sasa hivi, yes, na mitandao yako ya kijamii na nini malengo, kitu chochote unachoweza kuwaachia sasa hivi washabiki zako. Yes.
Yes. Kwanza kabisa nianze na social platforms zangu, Instagram, YouTube na Facebook natumia Godfrey Steven. Lakini pia kwenye digital platform zote kazi zangu zipo kule, nazungumzia Boomplay, Spotify, Apple Music, Deezer, unaweza ukazipata kwa jina la Godfrey Steven. Yes. Ya, lakini kwa malengo na nini watarajie ni kwamba kwa mfano kwa malengo yangu ya mwaka huu kuna kazi zisizopungua 2 ziko njiani kwa ajili ya kufungia mwaka. Lakini mwakani pia nina program ya kuandaa live recording. Yes, lakini na tour fulani hivi. So waendelee tu kufuatilia social media zangu kwa ajili ya updates za hapa na pale. Wazidi kuniombea, mimi ninawakubali sana. Yeah.
Sasa mimi kwa kumalizia nataka uniachie zawadi yangu. Kuna nyimbo moja naipenda, sijajua kama ni ya kwako au huwa umeshirikishwa. Inaimbwa sio Januari nini nini. Yes, nataka uniachie kionjo kidogo alafu mimi nimalize.
Okay, inaitwa Ni Wewe. So nitaimba. From January to December nimejua aliyenilinda ni wewe. Tangu mawio machweo aliyenipa huo mwangaza ni wewe.
Nyakati za huzuni, furaha zote unanipa amani. Milimani, mabondeni, kote unakuwa nami. Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Hey, na mwisho wa njia ni mzuri kuliko mwanzoni. Yeah.
Hasa kwanza kwenye hii nyimbo kuna kipande kimoja nakipenda sana, ukimaliza pale kuimba inasema iye iye. Mimi sio mwimbaji lakini nyimbo naipenda sana. Bwana Godfrey, asante sana kwa time yako. This is Buborank TV. I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Buborank TV. Usiache kusubscribe pia our YouTube channel, tunapatikana kama Buborank TV. Behind the camera ni Director JP kutoka Creative Pixel Production. Unaweza kawacheki pia kwenye mitandao yao ya kijamii, wanapatikana kama creativepixel.cp. Bwana, hii ilikuwa ni BTrending na tulikuwa tunapiga story na mtumishi wa Mungu Godfrey Steven. I hope utakuwa umemfahamu na umeenjoy vitu vingi sana. Ametupa vionjo vya kutosha kabisa hapa. Kitu unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuendelea kustick around. Until next time. Ciao.